Zungumzwa nchini Zimbabwe, Emmerson Mnangagwa naye pia yupo katika ajenda hiyo. Tena yeye wao washafikia mbali zaidi, na bila shaka mpaka bunge la Senate nao limeshaidhinisha hayo mabadiliko ya kikatiba. Ukienda Somalia, Hassan Sheikh Mohamud ambaye kwa namna moja ama nyingine anatajwa kuleta mabadiliko kidogo kwenye hali ya usalama nchini humo, na ni kama kanogewa hivi, kaona kama nimepatia, ngoja tuongeze, muda wake umeshaisha na anaendelea kusalia.
Tuone mambo yatakuwa vipi huko baadaye.
Lakini taifa changa zaidi ulimwenguni ni Sudan Kusini ambalo lilipata uhuru wake mwaka 2011. Lenyewe tangu wakati huo mpaka sasa halijawahi kufanya uchaguzi na rais ni Salva Kiir huyo huyo. Na tumeshuhudia juma lililopita wametangaza kwamba watafanya uchaguzi mwezi Disemba, na licha ya kwamba amekuwepo madarakani tangu mwaka 2011, lakini bado ana nia ya kuendelea kusalia madarakani.
Kusalia madarakani.
Na ukiachana na hiyo, tumewahi kushuhudia pia mabadiliko ya kikatiba ya kuongeza muda wa rais ambaye yuko madarakani. Ilitokea Ivory Coast kufuatia uchaguzi ule 2010 kwenda 11, hapa machafuko, wakati Laurent Gbagbo ambapo alikataa kutoka madarakani, Alassane Ouattara akashinda. Alivyoshinda akapata miula yake miwili. Baada ya hapo, dakika za mwishoni, nakumbuka kama 2020 21 hivi, alikuwa ameshamrithisha ambaye alikuwa ni waziri mkuu Amadou Gon Coulibaly agombee urais. Alikuwa ni waziri mkuu, yule waziri mkuu akafariki. Alivyofariki, Bwana Ouattara akaona kwamba hii nchi hamna mtu mwingine anaweza kuwa rais zaidi yangu. Akarudi kufanya mabadiliko ya kikatiba, basi akagombea na mpaka leo yuko madarakani. Studio tumemwalika Musa Lugete kujadili kuhusiana na haya mabadiliko ya katiba ambayo Musa, karibu sana, tuone haya mabadiliko yanalenga kusaidia wananchi ama ni maslahi tu binafsi ya watu, kwa sababu huoni kwamba mabadiliko ambayo naweza kusema yana jambo lingine la ziada zaidi ya kumuongezea kiongozi ambaye yuko madarakani muda.
Haya. Ya viongozi.
Kwanza ni dhana mtambuka yenye tafsiri tata ndani yake. Baadhi wanadai kwamba rais anaongezewa muda ili aweze kutekeleza baadhi ya mikakati ya kimaendeleo, apate uhuru wa kukamilisha kile ambacho alikianza. Baadhi wanadai kwamba marais wengi Afrika wamekuwa wakibadilisha katiba ili kulinda maslahi yao na kuangalia, na hii inachagizwa ni jinsi gani walivyopata madaraka. Asilimia 85 ya marais walioongeza muda kwa Afrika walipata madaraka kwa njia ambazo ni haramu. Aidha waliingia kwa njia ya mapinduzi ya kijeshi au waliingia kutokana na vurugu zilizokuwepo au kwa msukumo wa kulinda maslahi ya watu fulani ambao wanaamini labda wakitoka kwa njia ya demokrasia wanakuwa na wasiwasi wa kuwajibishwa. Tuchukulie mfano kama Rwanda, walitoka miaka 5 wakahamia miaka 7. Kuanzia mwaka 94 baada ya mauaji ya kimbari, Paul Kagame na chama cha RPF Inkotanyi alikuwa makamu wa rais na waziri wa ulinzi, rais akiwa Pasteur Bizimungu. Mwaka 2000 Kagame akachukua nchi mpaka leo. Ameongeza muda kwa anaamini kwamba kuna miradi mingi ya kimkakati na shughuli za kimaendeleo, anaamini Rwanda nzima hakuna anaweza kazifanya zaidi yake. Lakini kumbuka pia amechukua nchi kutoka kwenye machafuko na vurugu. Kwa hiyo anaamini akiachia nchi katika njia za kidemokrasia na hali inaweza ikawa mbaya, Rwanda inaweza ikarudi kwenye machafuko. Kwa hiyo anaamini yeye ndiye anaweza. Lakini ukirudi kwa Zimbabwe ni ishu ambayo kidogo ina utata. Emmerson Dambudzo Mnangagwa wa ZANU PF pamoja na Brigadier Jenerali Constantine Chiwenga walifanya mapinduzi ya kichama ya kumuondoa madarakani Mugabe kwa kile wanachokisema amekaa muda mrefu, tunahitaji fikra, falsafa na itikadi mpya za kuitoa Zimbabwe kwenye madeni, vikwazo vya kiuchumi, mdororo wa fedha, diplomasia mbaya na nchi za kimataifa. Lakini leo yeye pia ameongeza tangu 2017 yupo madarakani mpaka leo, na ameongeza muda na bunge limeridhia kuongeza muda kwa yeye kukaa madarakani. Sababu wakati anatangaza kumuondoa Mugabe ni kwamba Mugabe amekaa madarakani muda mrefu, lakini pia na yeye anakaa madarakani muda mrefu.
Muda mrefu.
Juzi kiongozi mkuu wa upinzani wa Zimbabwe anaitwa Nelson Chamisa, wakili, alisema wakati tunakushangilia ukimtoa Mugabe madarakani, ulisema Mugabe amezeeka na amekaa madarakani muda mrefu, lakini pia na wewe umezeeka na unazidi kuchagua wazee na wewe umekaa madarakani muda mrefu. Je, Zimbabwe ndani ya chama cha ZANU PF hakuna mtu mwingine anaweza akawa rais wa Zimbabwe tofauti na wewe? Huoni kama unahujumu shauku na hamu ya watu kwenda kupiga kura kutafuta kiongozi wanayemtaka? Lakini kuhusu kesi ya Somalia imekaa vibaya kidogo.
Huyu rais wa sasa wa Somalia Hassan Sheikh Mahmud alichukua nchi kutoka kwa Mohamed Farmajo. Na huyu Hassan Sheikh Mahmud alikuwa ni mmoja kati ya wale waanzilishi wa Al-Shabaab 2006 kuhusu kutaka katiba mpya, kuhusu mahakama ya Kiislamu na sheria fulani za Kiislamu ziweze kukaa Somalia. Sasa hivi ameingia madarakani, kidogo amejaribu kucoordinate masuala ya ulinzi na usalama, na kwa sababu anaijua Al-Shabaab vizuri, kidogo amejaribu kuwapunguza nguvu, kwa sababu yeye katika wale walioanzisha vuguvugu na yeye alikuwemo ile 2006. Kwa hiyo yeye anasema kwamba yeye ndo mtu pekee ndani ya Somalia ana uwezo wa kuwadhibiti Al-Shabaab kwa sababu anawajua vizuri. Hiyo ni sababu pia inatosha kumuongezea muda.
Sawa.
Pia kikubwa zaidi ni kwamba hii inaonekana ni kama uchu wa madaraka kwa hawa viongozi, ama ndio kile ambacho anachokisema kwamba kuna miradi ambayo nimeiacha na hakuna mtu ambaye ataweza kuikamilisha mpaka mimi mwenyewe niendelee kusalia madarakani. Inaweza ikaathiri vipi kwa taifa hilo ambalo kiongozi anang'ang'ania ama kusalia madarakani kwa muda mrefu bila kupisha wenzake na kusababisha hata wale wapiga kura kuona kwamba kila siku ni yule yule na ataendelea. Kwa hiyo hata zoezi ama shughuli ya upigaji kura pia inazorota kwa baadhi ya nchi.
Mosi, inavunja misingi ya amani, umoja na mshikamano wa kitaifa. Ukiangalia Uganda tangu mwaka 86 Museveni alivyochukua nchi, alivyotoka porini kwenye Bush War na kumuondoa Tito Lutwa Okello, mpaka leo Waganda wamekuwa wakipata kwenye simanzi kubwa, wamekuwa wakilalamika. Chaguzi zimekuwa zikishuhudia vurugu, ukamatwaji, vyombo vya habari vimekuwa vikiminywa. Kauli za mkuu wa majeshi wa Uganda Jenerali Muhoozi Kainerugaba zimekuwa za utata mtupu, lakini pia inapelekea mdororo wa kidiplomasia kati ya taifa hilo na mataifa mengine. Labda mfano tumeshuhudia nchi kama hizo zikiwekewa vikwazo, kelele, ukiukaji wa haki za binadamu, uhuru wa vyombo vya habari kuminywa. Tatu, inasababisha ongezeko la rushwa na ufisadi. Pia uwazi na uwajibikaji unakuwa mdogo. Ukiangalia asilimia takriban 70 ya viongozi waliobadilisha madaraka wamekuwa wakiwatanguliza ndugu zao. Wengine wamewateua hadi wake zao, familia zao, ndugu na jamaa, ambapo kiujumla ni ngumu sana kumwajibisha ndugu yako wa damu moja ambaye umemweka sehemu. Kwa hiyo inavunja matumaini ya watu. Lakini faida nyingine ambayo ya kukaa madarakani muda mrefu tumeishuhudia kwa nchi kama China, ambapo viongozi wao wanakaa muda mrefu madarakani, wanakuwa wakifanya mambo makubwa sana na uwajibishaji na mapambano dhidi ya rushwa. Kwa watu tusichukulie mfano wa China. China tamaduni zao wamepiga hatua sana kiuchumi.
Lakini Lugete, kwa nini kwa viongozi wa Afrika ionekane kuwa tatizo, wa nje iwe ni sawa? Kwa sababu hiyo China wanasema mwaka 2018 ndio bunge liliridhia wakamfanya Xi Jinping aendelee kutawala. Tunafahamu pia Urusi wameruhusu, El Salvador pia Naibu Bukele ameruhusiwa, wamebadilisha katiba ili aendelee kubaki madarakani kutokana na kazi ambayo anaendelea kuifanya. Kwa Afrika kwa nini inaonekana ni shida?
Kwa Afrika tatizo kwa sababu asilimia 85 ya nchi za Afrika zinasaidiwa na hizi bloko zenye nguvu, Umoja wa Ulaya, Marekani, Uingereza, Uchina, Urusi na hizi nchi zinazokimbia uchumi wa taiga. Kwa hiyo kwa sababu Afrika inasaidiwa sana kwenye miradi yake ya maendeleo, kwa wale wanaoisaidia Afrika lazima wapige kelele. Lakini nchi inayojitosheleza kiuchumi kama China yenye pato la taifa takriban dola trilioni 21 GDP, hata rais wake Xi Jinping akikaa maisha milele hakuna mtu wa kupiga kelele, kwa sababu China inajitosheleza na inazisaidia hata nchi za Umoja wa Ulaya ambazo zina demokrasia. Hali kadhalika kwa Urusi, hali kadhalika kwa Korea Kaskazini ambayo inajitosheleza kwa bajeti yake. Lakini kwa sisi wa Afrika ambao hatuwezi kujifungia peke yetu, tunategemea kushirikiana na dunia nyingine zilizo na nchi, mataifa mengine yaliyoendelea, lazima minongono kama hii na makelele lazima usikie. Kwa hiyo si jambo la ajabu, lakini kama Afrika tutakuwa na uwezo wa kujitegemea kiuchumi, kisiasa, kiintelijensia, kijeshi na nini, tukajitegemea kwa kila kitu. China hainunui silaha kwa nchi yoyote. Kwa hiyo inajitosheleza kiuchumi, kisiasa na kidiplomasia. Kwa hiyo kama sisi tukiwa na uwezo wa nchi za Afrika kujitosheleza, kutompigia magoti wala kumuomba yeyote kutoka nje ya Afrika, tunakuwa na uwezo wa kusimamia masuala yetu bila kusikia kelele wala miluzi kutoka kwa nchi zingine.
Sawa. Kwa ufupi, mambo kama yakiendelea hivi, manake tumeona zaidi ya mataifa manne hayo ambayo yanataka kufanya mabadiliko na mengine yasharidhia kufanya mabadiliko. Kama itaendelea hivi, pengine inawezekana inachochea na nchi nyingine wakawa wanafikiria kwamba itaendelea kufanya hivi.
Ni kansa hiyo, unajua ulafi wa madaraka au kukaa madarakani muda mrefu ni kansa ambayo ikikuingia ni ugonjwa ambao hautoki.
Nini kinaweza kikafanyika sasa ili kudhibiti hiyo? Sababu tunafahamu tuna jumuiya za kikanda, tuna Umoja wa Afrika, kwa sababu hao huwa wanasubiri matatizo yatokee ndio aanze kutoa matamko. Lakini ukiangalia kama itaendelea hivi, maana yake kunaweza kukatokea kwa upinzani baadaye ikaja kusababisha matatizo kwa nchi kama Somalia, jinsi siasa zake zilivyo.
Mambo yamekaa vibaya. Kwa sasa hivi hizo jumuiya zinaweza zikafanya nini?
Kwanza, Umoja wa Afrika ni lazima uwe na uwezo wa kusema ukweli na kuwaambia wanachama wake kwamba huu mwelekeo tunaochukua sio mzuri, kama walivyolaani vuguvugu za mapinduzi ya kijeshi Sahel, Niger, Mali, Burkina Faso na nchi zingine takriban 10 hivi kuanzia mwaka 2016 mpaka mwaka 2024 tulishuhudia takriban nchi 10 mapinduzi mabaya ya kijeshi yakitokea, nyingine yalifanikiwa na mengine yalifeli. Kama nchi kama Benin yalifanikiwa na kuzimu. Kama walivyokuwa na uwezo wa kulaani mapinduzi ya kijeshi, basi ni muhimu sana Umoja wa Afrika na jumuiya mbalimbali za kikanda kujaribu kukemea swala la viongozi kuongeza muda au kushawishi bunge kubadilisha katiba au kuongeza ukomo kutoka kugombea miaka 4 mpaka 7, kutoka 7 mpaka mingine, au kumuongezea rais umri.
No.
Lakini hiyo ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, ili Afrika iweze kusonga mbele, tunahitaji misingi ya utawala bora, uwazi na uwajibikaji kwa viongozi, kwa raia. Raia wawajibike, viongozi wawajibike, kila mmoja acheze kwenye nafasi yake ili tuweze kufikia Afrika tunayoitaka ya mwaka 2063. Kwa sababu hebu angalia nchi kama Eritrea mama, tangu mwaka 93 Isaias Afwerki ni rais wa Eritrea mpaka leo, na hategemei kutoka leo wala kesho. Wala ukimuuliza hategemei kutoka leo.
Wala yani
Makao makuu ya Umoja wa Afrika yako Addis Ababa, Ethiopia. Ethiopia juzi, wiki moja iliyopita, wametoka kufanya uchaguzi. 70% ya watu wa Ethiopia hawakushiriki uchaguzi na uchaguzi umefanyika. Kuna watu kutoka Tigray, jimbo la Tigray, ambao wanataka kujitenga wakiongozwa na chama chao cha Tigray People Liberation Front, hawakushiriki uchaguzi.
TPLF.
Lakini pia tumeshuhudia kuna migogoro mikubwa wa Amhara, wa Oromo wanampinga waziri mkuu wa sasa wa Ethiopia ambaye ameshinda uchaguzi, Dr. Abiy Ahmed. Kwa hiyo lakini rais wa sasa hivi wa Umoja wa Afrika Jenerali Evariste Ndayishimiye, na kwa Burundi kuna shida. Kwa
Kote kote kae.
hiyo hali kama hii hakuna mtu nani anamfunga paka kengele.
Hakuna.
Kwa hiyo ni muhimu na sisi kama Afrika tujaribu kusema mambo ambayo si sahihi tuyaseme, lakini misingi mzuri wa kuheshimu utawala wa umma na haki, lazima kuachiana madaraka kwa njia ya kidemokrasia na amani.
Sawa.
Kila tunahitaji sauti mpya, mawazo mapya na fikra mpya kwa ajili ya maendeleo ya Afrika.
Sawa.
Okay. Shukran sana.
Tunakushukuru sana Musa.
Asante sana.
Karibu tena.
Msikilizaji, ni Musa Lugete, mchambuzi wa siasa za kimataifa, tukizungumza naye kuhusiana na mabadiliko ya katiba katika baadhi ya nchi yakilenga kuwaongezea muda wa kusalia madarakani viongozi wakuu wa mataifa.
Na saa 2:30 itakapotimia ni magazeti, utafahamu yale ambayo yameandikwa. Amesema anapata sana habari zetu vizuri kwa kupitia UFM. Mahela Damalu wa Kaumbo Igunga, pia naye tunakushukuru kwa kuamka nasi. Leonard Masanja Nkolola anasema Ngokolo, Mitumbani Shinyanga, anasema anauomba.